Kwa hiyo kati ya hayo matatu ambayo tutazungumziana kwa muda huu, mojawapo wenzetu waliadhibiwa kwa sababu ya kula sana, ambalo hili jambo hivi sasa limeonekana ndiyo jambo la maendeleo. Hizo nyumba ukiziona zina taizi, zinang'ara, za ghorofa za chini, vibanda vibovu bovu, lakini kelele zao zote kula. Husikii kelele ya dini ndani ya nyumba. Kelele ya kula kwa watoto ndivyo walivyolelewa, kelele ya kula kwa mke, kelele ya kula kwa mume. Kila mmoja hapungue, anakula pishi moja moja. Watu walipozama katika dunia wakaipa uzito sana fikra ya chakula, fikra ya kula, ambayo wenzetu hawakuwa na fikra kama hizo zaidi, na wale waliokuwa kabla yetu waliangamizwa kwa sababu ya kula sana. Uislamu unajua sana kula, na kula sio kula ikawa ndo afya kama watu wanavyofikiria. Nasema kula ndo afya eti, kama hukula utakuwa mzima. Wangapi walikula mbona wagonjwa? Wangapi hawana vyakula hivyo unavyosema kama walivyokula, mbona wazima? Umekuta tamko gani likasema kuleni mpaka mshibe ili mpate afya? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake anasema wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, na kama mtajizuilia kwa kufundishwa jinsi gani ya kuzuia kula sana mwezi mtukufu wa Ramadhani na funga za suna, lakini zaidi wazungumzi wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, na kama mtafunga basi ndiyo bora zaidi kama nyinyi wenyewe mnakuwa wataalamu, kama mmeelewa. Ili uelewe upunguze kula, ili uwe msomi uonekane umepunguza share. Leo watu toka kilikuwa kinaitwa chakula, sasa unaitwa msosi, kwa jinsi watu wanavyopenda kula. Msosi, piga msosi kweli kweli bwana, mekatia msosi si wa kawaida. Ugomvi ugomvi, watu wakiingia katika sehemu ambayo uko peponi haipo. Nikisema sehemu ambayo peponi haipo, choo, gomvi liko hapo. Bwana, bibi, mtoto wafukuzia chooni. Yuko nani huko? Niko mie. Ah, kama uko wewe nakuja. Nakuja kama uko wewe. Mke wangu hakuna tatizo, tutaingia wote huko. Mke mwingine alokuwa hakusoma, usije, usije, usije hapa, usimfanyie kinyaa. Ndo nini watu watuone sote tunakwenda chooni? Mbona chumbani wanakuoneni mnaingia pamoja? Kuna tatizo gani kwamba chooni msiingie wote?